Yes, bwana, it is another beautiful day, fantastic day, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, ni Ijumaa ya tarehe 8 ya mwezi wa pili ya mwaka 2019. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, welcome to the big show in town. Of course, lengo letu lile lile kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha kukupa matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii hapo nakutana nao kwa mara ya kwanza kabisa YouTube na bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kama kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kuna kufikia kwa muda mwafaka kabisa kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Yeah, right now, brothers and sisters, ladies and gentlemen, one more time, tarehe 8 ya mwezi wa pili 2019 niko na story ambayo inamhusu nyota mziki Bongo Flava, naweza kusema hivyo, all the way kutokea nchini Tanzania. Unajua zile, yes, anafahamika kwa jina la Harmonize, yes, ambaye ni Konde Boy bwana, anajiita hivyo, unajua ke yake Makonde. So unajua watu wa Mtwara nini ya Konde Boy na vitu kaa hizo. So ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeona kadha wa kadha hatua zake ambazo amekuwa akiziperform katika sehemu tofauti tofauti ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbuke kwamba Webaki Harmonize alikuwa zake nchini Kenya kule akiwa anaendelea na tour yake, unajua zile, yes, alikuwa ana perform katika sehemu tofauti tofauti. Yes, lakini pia tumeona yes amerejea nchini Tanzania na ameperform katika jiji la Dodoma. Yes bwana, nikiwa na maana ya kwamba Tanzania mpya kabisa, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alisema kwamba Ikulu inahamia jijini Dodoma. Unajua zile, yes. Sasa tuachane na hizo story, tudili na story yetu ya Harmonize. Unajua zile, yes, aka Konde Boy all the way kutokea Mtwara. Unajua zile, yes, Harmonize ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana, lakini pia kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, juzi kati hapa siku kadhaa tu hivi zimeweza kupita na kwamba Harmonize alianza kushukiwa kwamba anatumia madawa ya kulevya, nikiwa na maana kwamba anavuta bangi, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliamuru sasa jeshi husika ama mamlaka husika iweze kumkamata Harmonize and then aweze kufanyiwa uchunguzi kwamba anatumia kweli bangi ama la. Lakini pia tuliona katika ukurasa wake wa Instagram Harmonize aliweza kuposti clip video ya shabiki wa Simba akiwa analia and then akawa amesindikiza na maneno ambayo yalisomeka kama utani utani fulani hivi, akiwa na maana ya kwamba sema kwamba kati ya yeye na Haji Manara ni yupi ambaye anatakiwa kukamatwa na kufanyiwa uchunguzi pale tu ambapo atatua Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba Harmonize kipindi hicho kauli hiyo inatolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa zake nchini Kenya. Yes, lakini pia kwa upande wa mtu mzima Haji Manara ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club naye pia alikuwa zake kule Al Ahly na nazungumzia Misri ambako alichezea kichapo cha goli 5. Yes, bwana Harmonize akawa amesema kwamba kati ya Haji Manara na yeye ni yupi ambaye anatakiwa kufanyiwa uchunguzi kwa sababu moja kati ya mashabiki wa Simba baada ya kupokea kichapo kile walionyesha kuumia sana na walilia sana. So akawa anasema wachezaji wa Simba huenda ndo wanavuta bangi tofauti na yeye. Yes, ni moja kati ya vitu ambavyo alitumia kama utani utani hivi, yes, lakini pia ukumbuke mkuu wa mkoa alikuwa yuko serious sana kuhusiana na hilo ambalo alilozungumza na kuagiza mamlaka husika iweze kumfanyia uchunguzi. Anyway, tuachane nalo hilo sasa. Harmonize aliporejea nchini Tanzania alikuwa na show yake pale Dodoma kama nilivyokuambia hapo awali, yes, aliperform na show yake hapa ambayo amemalizia kwa mwezi huu hapa wa pili wa mwaka 2019, yes, pale mjini Dodoma. Sasa Harmonize leo tarehe 8 ya mwezi wa pili ya mwaka 2019 right now yuko zake kule Mbagala Zakhem, unajua zile, yes, kwa wakazi wa Mbagala leo naweza kusema hivi wanaweza kawa wanaenjoy vitu vingi sana kwa sababu Harmonize leo anatoa msaada kwa wale watu maalum, lakini pia ukiachilia mbali tu kutoa misaada mbalimbali, pia anapata nafasi sasa ya kusikiliza ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina ambalo limepewa sasa Afro Bongo. So of course wakazi wa Mbagala Zakhem right now wanaenjoy kupitia ngoma mpya kabisa ya Harmonize, lakini pia ukiachana ngoma mpya ya Harmonize na wale watu ambao wana matatizo maalum, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Leo sasa wanaweza kupatiwa misaada, sio wanaweza, wanapatiwa misaada na misaada tayari imeshaanza kushuka, misaada kadha wa kadha. So point ya msingi ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako pendwa hii hapa. Sisi tutakuwa tunaendelea kukuletea kitu gani ambacho kinaendelea huku Mbagala Zakhem. Sisi tuko huku Mbagala Zakhem, by the way tunafuatilia huu mlolongo ama hili tukio zima la Harmonize kutoa misaada mbalimbali pamoja na kusikiliza ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Afro Bongo. So brothers and sisters, ladies and gentlemen, one more time, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kama utakuwa bado, lakini and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, notification kwa kila new update ambayo inatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa inakufikia kwa muda mwafaka kabisa. Endelea kuwa karibu na chaneli yako pendwa hii hapa. Yes, bwana, let me send you out next time. Bye bye.